Jina langu naitwa Adrian Raphael Njau, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, East Africa Business Council, ambalo headquarter yake iko hapa Arusha, lakini kiujumla ni baraza hili ni chama cha wafanyabiashara wa nchi zote za Afrika Mashariki, tukijumuisha nchi ya Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. Tuna memba wapya wa Afrika Mashariki ambapo ni Democratic Republic Congo. Tuna pia South Sudan na Somalia ambao ni memba wapya. Tumeshajitahidi na tuna memba kwa kila nchi zote ambazo ni za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Okay, kwa kifupi sana jukumu letu ni kuangalia maslahi ya sekta binafsi na hususan wafanyabiashara kwenye prosesi nzima ya kuwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki au ule utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tulianzishwa mwaka 1997 wakati mashirikisho ya wenye viwanda wa zile nchi za mwanzo za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, walivyoona kwamba jumuiya inakuja upya, wakaona ni vizuri na wao wakaungana pamoja na kuhakikisha kabisa wakati wa mazungumzo yale ya mwanzo shughuli zote, maslahi yote yanahusu sekta binafsi yanazingatiwa katika jumuiya mpya, kwa sababu jumuiya ile ya kwanza, kati ya kitu ambacho kilifanya jumuiya ikavunjika pia ilitokana na kwamba waliona ule utengamano wa mwanzo ulikuwa haushirikishi sekta binafsi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki kuanzia mwanzo ndio likaundwa hili Baraza la Biashara la Afrika Mashariki. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kabisa katika mchakato wote ule wa kutunga sera, wa kutunga sheria, pia wa kutunga kanuni mbalimbali ambazo zinahusu kuhusu biashara au mitaji au shughuli yote inahusu sekta binafsi, lazima tunazingatiwa. Kwa hiyo mara nyingi tunahakikisha tunahudhuria mikutano mbalimbali, hasa ile ambayo ina impact kubwa kwa wafanyabiashara. Kwa baraza tunaona kwamba hizi itifaki zimekuwa na faida kubwa sana na manufaa kwa wana wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kutokana na naweza kusema mafanikio yaliyopatikana katika kutekeleza hizi itifaki mbalimbali. Kwa mfano ukianza na itifaki ya forodha, utagundua kabisa kwenye Customs Union nchi zimejitahidi sana kutekeleza mambo mengi ambayo yana faida kwa wana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tukianza kwa mfano kuondoa ushuru kati ya nchi na nchi, ambapo utagundua kabisa kwa bidhaa ambayo ina uhalisia wa Afrika Mashariki hahitaji kutozwa ushuru wa forodha. Kwa hili kwa kiasi kikubwa limechangia kuwepo kwa biashara kati ya nchi hizi husika kuliko kufanya biashara na nchi ambazo sio za Afrika Mashariki, kwa sababu ushuru wa forodha unakuwa unaondolewa kwa ile bidhaa ambayo inaonekana ni Afrika Mashariki au inaambatana na cheti cha uhalisia wa biashara, tunaita certificate of origin. Kwa hiyo hiyo imechochea sana biashara baina nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia sio hilo tu, pia utagundua kwamba unavyozungumzia ushuru wa forodha, nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki hasa zile za mwanzo ukiondoa Sudani ya Kusini, Somalia na Democratic Republic of Congo, utagundua kwamba zinatumia ushuru mmoja kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya Afrika Mashariki. Hii inasaidia kuwa na kama unakuwa na soko ambalo unaweza kuita ni soko moja. Pia tumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo zinasaidia. Pia kumekuwa na urahisishaji wa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi moja kwa kupitia single custom territory. Pia utagundua kabisa kwa ukienda kwa mfano unavyozungumzia soko la pamoja, common market, katika jumuiya tumerahisisha sana kule kutoa huduma, bidhaa kama za huduma ambayo tunaita ni service. Watu wanaruhusiwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine Kutoa service mbalimbali ambazo hazipatikani kwenye zile nchi. Kwa hiyo pia utagundua kwamba kumekuwepo na urahisishaji kwa kiasi kikubwa unavyotaka kuruhusu wafanyakazi kutoka nchi moja kwenda kufanya nchi nyingine. Na hii imesaidia sana wale wawekezaji ambao wanatafuta skill labda haiko kwenye nchi moja. Ni rahisi kwenda kuichukua kwenye nchi nyingine ukifuata zile procedure. Kwa hiyo kwa ujumla utagundua kabisa katika kutekeleza itifaki hizi mbili za mwanzo za soko la pamoja ambalo tunaita common market na hii ya Customs Union, ni kwamba tumepata mafanikio makubwa sana katika mambo ya biashara, katika mambo ya mitaji na pia katika kuruhusu watu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa sababu tunavyojua Jumuiya ya Afrika Mashariki, watu wa hii jumuiya ni kama watu wa aina moja, ni mipaka tu inatutenganisha, lakini ni kama watu wa asilia moja. Swala la sarafu moja ni kwamba kutokana na kwamba tulijiwekea kwamba ili tufikie sarafu moja kuna vitu ambavyo lazima vitekelezeke kwanza. Kwa hiyo nafikiri nchi zilikaa pamoja na kuona kwamba kweli vile vigezo ambavyo tulikuwa tumejiwekea kama nchi za Afrika Mashariki kuelekea kwenye sarafu moja bado tulikuwa hatujavitimiza. Na utagundua kwamba dunia imekuwa sio kwa Afrika Mashariki tu, tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali kwa dunia nzima. Kwa hiyo utagundua kwamba nchi ziliamua kusogeza mbele kidogo kama miaka 10 hivi ijayo, lakini ni swala ambalo tunahitaji muda kidogo ili tukiingia kwenye hiyo sarafu moja tusije tukapata matatizo ambayo tumeona wengine wamefikia. Lakini nafikiri hili kwa kiasi kikubwa tunaona kwamba litawezekana kwa sababu political will ipo, na tunahakikisha kwanza tunatimiza yale ambayo tulikubaliana kwenye itifaki zilizotangulia. Lazima tutimize mambo ambayo tumekubaliana kwenye Customs Union, tutimize mambo ambayo tumekubaliana kwenye Common Market ambayo ni soko la pamoja, then taratibu na kwa uhakika tunaenda step by step ili kufikia hiyo sarafu moja. Ni swala ambalo linahitaji uwazi wa hali ya juu kwa kila nchi na pia linahitaji commitment ya hali ya juu, lakini nikuhakikishie kwamba kwa jinsi tunavyoenda na kwa uhakika ambao tushafanya study mbalimbali kuangalia ni modo gani nzuri ya kuweza kuingia, nafikiri nchi zitafika pale. Kwa sekta binafsi nafikiri wanaona kama kuna ucheleweshaji kidogo, lakini ni swala la uvumilivu ili usije ukaingia alafu baadaye ukapata matatizo ambayo yanakuwa ni magumu sana kusahihisha. Kwa hiyo nafikiri tuko precaution na nchi ziko precaution, lakini ni kitu ambacho kitatimizwa muda ukifika. Ukuaji kwa nchi za Afrika Mashariki nataka nikwambie ni ukuaji ambao ni mzuri sana kulinganisha na nchi nyingine za Afrika. Ukiangalia uchumi unakuwa kwa kasi, ukiangalia biashara, kwa mfano biashara yetu sisi wenyewe kwa wenyewe inakuwa kwa kiasi kikubwa. Nikikupa tu hapa labda data za mwaka 2022 na 2023, utaona tu kwa mfano biashara ndani ya Afrika Mashariki tunaita intra-EAC trade imeongezeka kwa kiasi kikubwa kwa asilimia 12. Sasa unavyokuwa na ongezeko la biashara kutoka mwaka kwenda kutoka kwa mfano mwaka 2022 kwenda 2023 ambalo ni ongezeko la asilimia 12.1 ambayo imetoka kutoka bilioni tunaweza kusema bilioni 10.9 kwenda mpaka bilioni 13. Ni ongezeko kubwa sana, lakini tunaweza kusema bado tuna opportunity zaidi ya kuna fursa zaidi ya kuongeza hizo biashara. Kwenye sehemu yoyote kwenye mnavyoungana nchi mbalimbali lazima kunakuwa na changamoto mbalimbali. Unajua hata kwenye ndoa tu ya watu wawili kuna changamoto. Sasa sembuse nchi 8 ambazo kama unavyosema zina changamoto mbalimbali, lakini changamoto tulizonazo ni za Kiafrika, ni changamoto ambazo tunasaidiana katika kutatua. Tunajua kabisa kila nchi ina strengths na weakness, lakini mara nyingi kwenye sekta binafsi tunasema badala ya kushindana sana tuangalie ni wapi tunaanza kushikana mkono. Unaweza kuangalia labda nchi fulani na strengths kitu fulani, tulikuwa tunapendekeza private sector, ile nchi ambayo inaona kwamba ina strengths kwenye sehemu fulani ijikite zaidi pale, alafu nchi nyingine ambayo ina sehemu nyingine Iconcentrate sehemu nyingine, hapo itaongeza biashara. Yaani badala ya kucompete sana tuwe tuna complement each other. Hii itasaidia sana biashara. Lakini pia pale kwenye changamoto, umeona nchi za Afrika Mashariki zinakaa pamoja, zinatatua hayo machangamoto kwa kushirikiana, badala ya kuiachia tu kwamba nchi kama ni swala la kiusalama nchi tu ihangaike. Hapana, swala pia la kiusalama tunashirikiana, nchi zinashirikiana zote kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inakuwa salama. Na sisi tunaamini watu wa sekta binafsi bila kuwa na usalama ni vigumu sana kuimarika kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya uchumi. Naweza kusema mchango mkubwa wa EABC kwenye hii unasema biashara za kati na ndogo ndogo ni mkubwa, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ndio wafanya biashara wa Afrika Mashariki. Sisi ukiangalia kwa wafanya biashara wa Afrika Mashariki kwenye sekta yetu binafsi SME ndio kubwa. Kwa hiyo sisi mara nyingi hata sera zetu, sehemu ambapo tunasema kwamba tunataka kusukuma kuwe na mazingira mazuri. Mazingira mazuri ya kufanya biashara ambayo sisi tunapigania ni kwa SME, sio kwa yale makampuni makubwa kabisa, labda unaweza kuita multinational organization. Tunaamini hizo zinaweza zikajitetea zaidi, lakini tunavyozungumzia hizi biashara ndogo ndogo na za kati, kwa kweli hao ndio memba wa EABC. Na mara nyingi sisi tumekuwa tukizingatia hilo sana katika kusukuma sera ambazo na sheria na kanuni ambazo zitafanya SME waweze kufanya biashara katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika Afrika Mashariki utagundua kwamba kuna mpaka chata kwamba SME zinatakiwa ziweje na zinatakiwa kisera ziweje. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa mfano kwenye biashara ya mipakani, kwa wale wafanya biashara wadogo wadogo kabisa, tumehakikisha kwamba EABC ikishirikiana kwa mfano na platform ya wanawake, watu wa mipakani, kwamba kuwe na kanuni rahisi sana ambazo zinaweza zikamfanya mfanya biashara akatoa biashara yake au bidhaa yake kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine kwa kutumia tu ile tunaita simplify rule of origin regime, ambapo unaenda pale mpakani unasema bidhaa yako, pale pale unajaza fomu, unakishajaziwa fomu unakuwa ile bidhaa haitalipiwa ushuru wa forodha. Inaweza kawa na kodi nyingine ndogo ndogo hizi za ndani, lakini ushuru wa forodha inakuwa inaruhusi, inakuwa imeondolewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni utagundua kwamba thamani ya hiyo bidhaa inatakiwa consignment yako iwe kama dola 2,000, lakini tunasema jinsi hao lilivyoenda tupandishe angalau ifike hata dola 5,000 ili kuhakikisha kwamba biashara zile za kwetu zina badala ya kuwa informal, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanatumia njia za panya kufanya biashara, tunaita biashara za magendo, wakati kumbe hata ile bidhaa yako ilikuwa haitozi ushuru, lakini ni kutokujua. Kwa hiyo tunawaelimisha pia wafanya biashara kwamba hii kitu ukifanya kinavyotakiwa hutalipa ushuru wa forodha. Kwa hiyo SME tuseme biashara za kati, biashara za ndogo ndogo ndio area yetu kubwa sana kwa sasa hivi, na tunahakikisha kabisa tunatengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara kufanya kazi. Pia tunahakikisha kabisa tunawaelimisha wafanyabiashara jinsi ya kufanya biashara ili waweze kushindana, sio kwa ndani tu ya Afrika Mashariki, hata kwa nje, kwa sababu biashara ukishaipanua ukaweza kuuza bidhaa zako nje, biashara yako inakuwa ni nzuri na inaweza kucompete. Isicompete tu hapa ndani, ni compete tu ndani ya nchi, kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Itashamiri kwa kikubwa sana, kwa sababu kama mtalii akija kwamba ameuziwa, tuseme sasa hivi tunazungumzia nchi 8, unaenda na package ya nchi 8 na nchi nyingine labda ambazo sio za jumuiya zinaenda na package ya nchi moja. Moja kwa moja mtu atakuwa anajua kabisa nikienda Afrika Mashariki ninaweza nikapata vitu vyote kwa wakati mmoja. Ushanielewa? Kwa hiyo hilo ni wazo zuri, ni wazo ambalo nchi tuna kama sekta binafsi tungependa litokee, lakini linatakiwa litokee katika win-win situation. Kila nchi iwe imefaidika, isije katokea kwamba kuna nchi nyingine au moja inafaidika kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuanza kuharmonize policy zetu kuhusu marketing, kwamba kila nchi inaangalia ni kitu gani ambacho, kwa sababu kila nchi ina strength yake tunavyozungumzia utalii. Kwa hiyo Hivyo vitu vinatakiwa vizingatiwe sana wakati tunakuja kwamba tunataka kuimarket Afrika Mashariki kama one destination ya tourism. Kwa hiyo na kama ukiangalia utalii ni sekta ambayo tunaweza kusema inaingiza sana fedha za kigeni kwa nchi za Afrika Mashariki ukilinganisha na sekta nyingine. Ukichukulia sekta moja moja, kuna nchi utalii ndio inaongoza. Kwa hiyo kwenye swala la huduma utalii tunalipa kipaumbele. Pia tunatakiwa ili tuvutie watalii wengi pia, sio marketing tu. Kuna haja pia ya kufanya vitu vingine vya ndani ambavyo vitafanya mtalii akija baada ya kufanyiwa marketing, akija aseme kweli nimeenda Tanzania na nimefaidika, nimepata huduma nzuri na ni gharama nzuri.